Tuambie, mechi imemalizika kupata ushindi mwingine huu baada ya kutoka katika michezo ya kimataifa kwenye ligi kuu na mnakwenda kileleni mwa msimamo wa ligi. Unasemaje mchezo?
Tumefurahi kupata ushindi katika mchezo wa leo. Ni ushindi ambao tulihitaji na tumeendelea kuwafurahisha mashabiki wetu, na sasa ushindi umekuwa ni familia yetu. Tunashinda kila siku. Tumeshinda juzi Jumapili na leo hii tumeshinda tena, siku tatu baadaye tumeshinda tena. Kwa hiyo sisi kama Simba tunayo furaha kubwa kuona tumepata ushindi katika mchezo huu. Haukuwa mchezo mwepesi, lakini tuliingia kwa mbinu za kikubwa na hatimaye tumefanikiwa kuondoka na alama tatu, na ndiyo kitu muhimu kwa upande wetu. Furaha ya kupata ushindi na kurejea kileleni, lakini furaha kumuona Leonel Ateba anafunga magoli mawili, japo tulitamani kuiona hat-trick ya kwanza ya ligi kuu msimu huu, lakini magoli mawili ambayo yameyafunga, tumefurahi, tumechukua alama tatu, ngoma isambe.
Mgao utamu wa ligi utamu mmeupata.
Ya Ken Gold ndio mgawa utamu wa ligi kuu na ameshagawa sana huko. Kwa hiyo ilikuwa na sisi hii leo twende tukapate mema ya Ken Gold. Na of course haikuwa mechi nyepesi, na pamoja na kuwafunga sio kwamba tumewafunga kwa kuwatawala kwa asilimia kubwa, na kuna wakati ulikuwa unaona wanabishabisha, lakini leo hii tulikuwa kwenye ubora wa hali ya juu sana. Na mimi niseme tu Simba iliyocheza leo hasa kipindi cha kwanza, mimi mwenyewe sijui, ni Simba ya tofauti sana. Niliona Simba yenye kasi kubwa, Simba ambayo inashambulia mwanzo mwisho, na Simba ambayo inatafuta ushindi kwa udi na uvumba. Nikasema hii Simba mpya kabisa, mimi mwenyewe sijui. Lakini yote kwa yote tulikuwa ni muhimu kuandikisha ushindi mapema, na baada hapo tupumzike, tuanze kujiandaa na mechi ya Kagera Sugar.
Unaizungumzia performance ya Leonel Ateba sasa?
Ya, ni furaha kuona mshambuliaji wenu kinara, mshambuliaji wenu kiongozi anafunga magoli mawili kwenye mechi moja, ni jambo la kutia faraja sana. Kufunga sio jambo dogo my brother. Kuna watu wengine mpaka wanaombewa ndio wanafunga. Sasa wewe ukimwona mshambuliaji wenu anaingia kambani mara mbili, ni jambo la kumshukuru Mungu sana na kujivunia, kwa sababu kufunga sio sanaa nyepesi hata kidogo. Kufunga ni moja kati ya kazi ngumu vibaya mno kwenye mpira wa miguu. Kumuona Ateba msimu wake wa kwanza tu anaweza kufunga magoli mengi aliyofunga mpaka muda huu, ni jambo la wanasimba kwa kweli kujivunia pakubwa, kumlinda aendelee kufunga zaidi.
Ni clean sheet nyingine kwa Kamara.
Ya Musa Kamara ameendelea na ubora wake wa hali ya juu sana, anaendelea kuokota. Kama akiendelea na ubora huu, manake ni kwamba kuna uwezekano mkubwa akawa ndiyo golikipa bora wa msimu, kwa sababu kila nikiangalia sioni walau anayemfikia kwa ubora wake kwa theluthi, yani amewaacha mbali sana makipa wengine. Yeye yuko mbingu ya saba, makipa wengine wako mbingu ya wako chini ya ardhi ya saba. Kwa hiyo anaendeleza ubora wake na kuisaidia Simba Sports Club.
SGR vipi? Mmekuwa hivyo, lakini huku wadau wanasema aoneshe yale makali ambayo mlikuwa
Ataonesha. Kitu kikubwa ambacho kinamfanya SGR awe na kiwango kisichoridhisha sana ni majeraha ambayo yamekuwa yakimkumba mara kwa mara. Tangu amefika Joshua Mutale amekuwa akicheza mechi hii, mechi inayokuja anakosekana, ameumia. Mechi hii ikaumia, mechi hii ikapona. Kwa hiyo mchezaji akikumbwa na hali kama hiyo psychologically anakuwa hayuko sawa, kwa sababu akiingia uwanjani anakuwa anafikiria na hii sijui nitaumia. Lakini yote kwa yote, Joshua Mutale ni mchezaji mwenye uwezo na kiwango kikubwa, muda utaonesha ubora wake. Ni muhimu sisi kama wanasimba kuendelea kumpa courage, kuendelea kusimama naye kuhakikisha kwamba anarejea kwenye ubora wake, kwa sababu uzuri wa Joshua Mutale ni kwamba watu wote wa Simba wanafahamu ubora wa Joshua Mutale. Kwa hiyo kila mwana Simba anajua kwamba Mutale akiwa fiti kwa 100% atafanya balaa kubwa sana. Hasa nani wa kumsaidia Mutale kurejea katika ubora wake? Ni sisi wana Simba, kwa sababu akiwa kwenye ubora wake Joshua Mutale, ni sisi ndio ambao tutanufaika na matunda yake.
Msemaji, kiu ni kubwa sana kwa mashabiki wa Simba kumuona Elie Mpanzu. Na tujamuona leo.
Hamjawa updated bado kwamba ashaingizwa kwenye mfumo ama la?
Hamjamuona?
Tujamuona akicheza mara.
Ah!
Mi mwenyewe nina shauku na nina hamu kama uliokuwa nayo wewe ya kumwona Elie Mpanzu, na leo nimesikitika sijamuona.
Okay.
Yote kwa yote, Elie Mpanzu leo tulikuwa kwenye harakati za kuhakikisha tunakamilisha masuala mazima ya vibali, ma ATC na kila kitu ili aweze kucheza. Dakika za mwisho sana ngoma ikashindikana, na tayari alikuwa kwenye program ya mwalimu ya kucheza hilo. Kwa hiyo alikuwa anaua mbavu moja Kibu Dennis, mbavu moja anacheza Mpanzu. Ingekuwa hatari sana baba.
Mpaka mwalimu anamweka kwenye
Ken Gold wamshukuru Mungu, kusema ukweli Mpanzu hajaanza nao, lakini imani yetu ni kwamba hadi kufika mechi ya tarehe 21 Mpanzu atakuwa ameshakamilisha kila kitu na atakuwa sehemu ya mchezo dhidi ya Kagera Sugar.
Simba mna raha kiasi gani?
mpaka mwalimu anamweka kwenye program, manake bado yuko moto kweli kweli. Kama mwalimu anaamua kumweka kwenye program, manake moto wake bado ni mkubwa mazoezini.
Ya, na hiyo ni faida kubwa kwamba tunamuingiza mchezaji kuja kuitumikia Simba dirisha dogo ambaye kimsingi tayari ni mchezaji wa Simba kwa sababu anafahamu falsafa, anafahamu maisha, anafahamu mazoezi, anafahamu mazingira yote ya Simba Sports Club. Kwa hiyo atakapoingia ndani ya kikosi chetu anaingia moja kwa moja kwenda kuuwasha.
Mmeutumia vyema uwanja mpaka sasa hivi Ahmed.
Kiwango cha Valentin Nouma very impressive kusema kweli. Ni mchezaji wa daraja la juu sana. Ni mchezaji ambaye kusema kweli anavutia kumwangalia, namna ambavyo anashambulia, namna ambavyo anakaba. Na baadaye mwalimu akamuingiza Mohamed Hussein Tshabalala, wote wakakaa upande mmoja. Bahati mbaya wakati Shaba na Nouma wanakaa upande mmoja, tayari Nouma alikuwa ameshaumia, lakini vinginevyo kama angekuwa bado kwenye utimamu wake leo hii wangelala na viatu mabeki wa pembeni wa timu ya Ken Gold, kwa sababu Shaba anapeleka moto na Valente anapeleka moto. Ni ubaya ubwela.
Ahmed, mpaka sasa mmeshautumia vizuri uwanja wa KMC. Wapo ambao wanakuja kujaribu bahati yao kesho hapa.
Tunawaombea mabaya,
Kesho hiyo.
tunawaombea mechi yao ya kwanza hapa KMC wapate mabaya, mabaya, mabaya ya wakute. Amekuja kwenye geto la Mhuni, tunaamini mabaya yatamkuta.
Mfungwa ngapi?
Sijui ngapi, lakini mabaya yatamkuta.
Ulisema akicheza hapa mwakani tunamuona ligi daraja la kwanza.
Anaweza akashuka daraja asipojiangalia.
Bado msimamo wako ni huo huo.
Majasusi wetu wanaendelea na kazi, hatuwaachi walipo, tupo.
Hawajakoma.
Na mpenda endelee kuhama kila siku.
Mwisho wa siku watahamia Bukoba.
Unasemaje? Shukrani.